Ya Taifa ya Takwimu katika utekelezaji wa mpango kabambe wa kuimarisha na kuboresha takwimu, tuliandaa mwongozo wa kuhakikisha kwamba takwimu tunazozalisha zina ubora ambao unaitwa Quality Assurance Framework. Na katika Quality Assurance Framework tulikuwa tuna kamati ambazo tunatakiwa tuzianzishe. Ile Quality Assurance Framework tayari iko tayari, lakini utekelezaji wake sasa mle ndani kulikuwa kuna kamati ambazo tunatakiwa tuzianzishe. Kamati ya kwanza ni Internal Quality Management. Hii Internal Quality Management ina maana ni ya wana takwimu. Ina maana watu wote ambao wako katika idara, kunakuwa kuna mwakilishi mmoja kutoka katika idara ambaye anakuwa katika hiyo kamati ya Internal Quality Management Team. Na nia ya kuwa na kila watu kutoka katika idara, ina maana idara zote ni wazalishaji wa takwimu. Idara ya kilimo, idara ile ya biashara, idara ya national account, zote wanazalisha takwimu. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba zile takwimu zinazozalishwa zina ubora. Kwa hiyo hiyo kamati sasa ndio itakaosimamia ubora wa takwimu katika idara husika. Hapa leo tuko kwenye kikao ambapo sasa tumekusanya watu wote ambao wako katika idara na ni wazalishaji wa takwimu. Lakini katika hii Quality Assurance Framework ina maana kuna vipengele ambavyo ili uweze kuzalisha takwimu bora lazima ufate. Kwa hiyo hii pia itatumika katika kufanya tathmini ya kile ambacho tumekizalisha. Kwa kupitia mpango huu wa kabambe wa kuimarisha na kuboresha takwimu TSMP2, tuliweza pia kutumia hiyo Quality Assurance Framework ambayo imeandaliwa na IMF kwa ajili ya kufanya tathmini ya uzalishaji wa takwimu za GDP pamoja na CPI. Lakini hizi takwimu nyingine sasa kunakuwa kuna vipengele fulani katika Quality Assurance Framework ambayo sasa tunatakiwa tuvifate ili tuweze kuzalisha takwimu bora. Lakini pia pamoja na hii kamati ya Internal Quality Management tuna Quality Technical Working Group. Ile Quality Technical Working Group sasa itachukua members kutoka hii Internal Quality Management ambayo ni ya humu ndani na wengine wa nje. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kingine pia cha kuweza kuwaelimisha na kuwaelimisha wale wazalishaji wa takwimu wa nje ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili waweze kuzalisha takwimu bora. Na pia tutawaambia kwamba tutawaasesi takwimu zao ambazo wanazizalisha kama zina ubora au hazina ubora. Pamoja na hayo kuna ile level ya juu ya kamati hizi za kuangalia ubora wa takwimu. Na level ya juu sasa tutakuwa na Quality Advisory Board, ndio inayotushauri sasa vile viwango ambavyo tumeviweka pale vya kuangalia ubora, na watatushauri pia takwimu tunazozalisha kama zinakuwa zina ubora na ni wapi tuweze kufanya vizuri, ni wapi ambapo tunafanya vibaya tuweze kujirekebisha. Kwa hiyo tutakuwa tuna hiyo Quality Advisory Board. Lakini pia tunaandaa pia Quality Handbook ya hizi takwimu. Katika hiyo Quality Handbook iliandaliwa mwaka 2012. Kwa hiyo tunahuisha ile ambayo ilikuwepo. Na katika kuhuisha ile ambayo iliyokuwepo, tunataka tuhakikishe kwamba takwimu zinazozalisha zina ubora. Na tunataka tuweke kipengele cha Quality Assurance Budgeting. Kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu inapotaka kuandaa bajeti, lazima iangalie hivyo vipengele vinavyotakiwa kuwepo katika Quality Assurance Budgeting. Kwa mfano, kipengele kimojawapo ambapo kiko kwenye Quality Assurance ni sampuli. Sampuli tumezoea kwamba ni mtu mmoja anafanya sampuli, lakini tunapoweka bajeti wiki nzima kufanya ile sampuli, tunakuwa na sampling frame, tunakuwa na watu kutoka idara mbalimbali, tunakaa pamoja. Kama kuna utafiti unafanyika, wote tunakaa pamoja, tunafanya sampuli kwa pamoja. Hii pia itasaidia katika kujenga uwezo. Kitu kingine ni kwamba tunakuwa na bajeti ya wadadisi. Bajeti ya wadadisi tunakuwa nao ambao wanakusanya takwimu.
Lakini tunasahau kuweka bajeti ya hata vijana wawili wa IT wenye diploma ili tu wacheki zile data ambazo zinakusanywa waweze kuangalia ubora, na wao wenyewe wafundishwe waweze kuangalia ule ubora wa takwimu. Kwa sababu ubora wa takwimu unaanzia kwenye kukusanya takwimu. Usipo mwajiri mtu ambaye anatakiwa kufanya hiyo kazi kwa weledi mkubwa, ina maana takwimu zetu zinakuwa hazina ule ubora. Ni vigezo ambavyo vinatakiwa vifuatwe na wazalishaji wote wa takwimu waweze kuweka hivyo vitu. Wakishaweka hivyo kwenye budget, ina maana kwa vyovyote vile watafanya. Metadata ni maelezo ya zile takwimu ambazo tunazalisha na jinsi ambazo zimekokotolewa. Ni muhimu sana katika kumhakikishia yule mteja kwamba zile takwimu zako zilizozalishwa zina ubora. Kuna hizi stakeholders meeting mara nyingi huwa tunazifanya. Kwa hiyo ina maana tunapowaita wadau kwenye vikao, tunachambua madodoso, ni mojawapo ya quality assurance. Hiyo tunaifanya. Lakini je, tunatimiza matakwa yao? Kwa sababu mojawapo ya quality assurance ni kwamba aweze sasa kuzitumia zile takwimu. Tunataka tuhakikishe pia kwamba watu wa communication wanakuwepo, kwa sababu kwa ajili ya dissemination ya matokeo yetu, ya kusambaza yale matokeo. Kwa sababu tunafanya tafiti, tunatoa ripoti, na kwenye budget tunasahau kuweka kwamba kuna kipande ambacho tunatakiwa sasa tukae pamoja na watu wasambazaji wa communication ili waweze kusambaza zile taarifa zetu, tuweze kutengeneza zile visualization, watu waweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo tunasahau katika bajeti. Na hiyo ni ya dissemination ni mojawapo ya quality indicator, kwamba data tunazozikusanya sasa ziweze kutumika na watu na watu wazielewe. Bila kuzielewa hawawezi kutumia zile data.